Wakati tunasomesha watoto wa Kenya, lazima pia watoto wa Kiambu wasome, na ndio sababu mulikuwa na Technical Training College mbili Kiambu County. Tumejenga Technical Training Colleges zingine saba hapa Kiambu County, ndio vijana watoto wa hapa Kiambu wapate mahali ya kusoma ufundi na teknolojia, ndio tuweze kuwapanga na ajira tukienda mbele. Tunaelewana? Neguo kana tiguo? Neguo? Tunakubaliana? Na ndio mimi nimefika hapa leo kuwauliza watu wa hapa Uthiru Gichagi, sawa sawa, ya kwamba si mnajua tuko na mpango ingine ya kuunda serikali ingine mwaka huu? Mnajua tuko na mpango? Nyinyi mumejipanga ama mtapangwa? Eh? Ati? Ati? Ati munasemaje? Kumbe muko chonjo kiasi. Hata kama hapa inaitwa Uthiru Gichagi. Yaani munasema ati watu wameketi kwa hoteli na kwa maofisi, ati watatupanga? Ati watatupangia candidate wao? Munawaambiaje? Nyinyi ndio mtapanga? Nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kuamua? Na mko tayari? Ndio mimi nimefika hapa leo niwaambie ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8, sawa sawa, safari hii tunaunda serikali ambayo inaelewa lugha ya mahasla. Mnanielewa? Na ndio tunasema mimi tulikuwa kabla mtu ya kitendawili haja, ajenda yetu ya kwanza tunaweka agro processing, value addition, manufacturing, pange ajira ya hawa vijana kwanza, these young people. Mimi nataka kuniambia hawa watu wanatuambia ati ile ya muhimu ati ni kubadilisha katiba tupate vyeo na mamlaka ya viongozi. Sio, ni utapeli mkubwa sana. Ajenda yetu ya kwanza, kwa sababu hapa tuko na vijana wengi, watu wengi hapa ni wazazi, ni kweli ama si kweli? Tuko na watoto manyumbani kwetu, wamemaliza shule, wako na certificate na degree, hawana ajira. Si hawa watu tuwashughulikie hawa watoto wetu kwanza jameni, watu wa Uthiru Gichagi, si tuwashughulikie kwa watoto wetu? Ndio mimi nimewaambia, liwe liwalo, safari hii hatuwezi kukubali watusumbue na rege. Safari hii tunapanga ajira ya watoto wetu kwanza. Jambo la pili, tunasema na tunasema tuondoe madharau na tuondoe biashara ya kila mtu iheshimike. Ndio mimi nawaambia hapa, mwaka huu mama atambulika kwa sababu tutaweka pesa ya mwananchi wa kawaida. Wananchi wengi wameingia ndani ya CRB kwa sababu ya madeni ya mashylock na Fuliza na hao wengine. Si ni kweli? Akitaka kutafuta pesa kidogo ya kuendesha biashara, lazima aende Fuliza, lazima aende kwa benki. Kweli ama si kweli? Ndio mimi nasimama hapa kuwaambia, mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tunaweka bilioni 50 kwa biashara.
Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Nasikiza watu wa Uthiru. Sawa sawa. Mimi nimesaidia ni serikali tuliunda na Uhuru Kenyatta ilifanya hii kazi, si ndio? Ama namna gani? So watu wawache maneno. Si huu tunaweka pesa ya serikali kwa biashara ya mwananchi wa kawaida. Na nataka msikize wewe mtu ya Uthiru, na hiyo pesa hatutakuambia uende Kiambu kwa kaunti uende utafute, hapana. Hatutakuambia uende Kabete kwa constituency utafute, hapana. Wewe tutalete hiyo pesa mpaka kwa wodi yako. Wewe utaenda kwa wodi yako utapata pesa ya kuinua biashara yako. Nyinyi mnanielewa? Tunaelewana? Jambo la tatu, mimi nawaambia ya kwamba vile tulikubaliana na nyinyi wakati mlitupatia awamu ya pili, tulikubaliana mambo ya universal health coverage. Ni kweli ama si kweli? Na mimi nasimama hapa kutangaza kabla ya mwisho wa mwaka huu, mwaka gani? This year, before December, kila mmoja wetu hapa utakuwa na bima ya afya ya NHIF. Kila mmoja wetu. Nyinyi mnanielewa? Utalipa pesa ya kulipa, serikali ya Kenya itakulipia ili utibiwe, upatiwe madawa na uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Na ndio mimi nimekuja hapa kuwaomba jameni, watu wa Uthiru Gichagi, mtakubali tuunde hiyo serikali pamoja? Mtakubali? Mimi nauliza nyinyi, si tulikubaliana milioni 8.5 kwa Kenya? Ni kweli ama si kweli? Ilishe Kenya kujivunia kuwa Mkenya. Na ndio mimi nimekuja hapa kuwauliza ndugu zangu watu wa hapa Uthiru, tutaungana pamoja? Tutaungana pamoja? Hebu wale wanasema tutaungana pamoja. Mimi nauliza nyinyi, si mumeona ya kwamba tumeungana na Wakenya wengine wamekuja kutupatia mkono ndio tutengeneze hiyo serikali mpya ya Kenya? Eh? Si mumeona kina Musalia wamekuja? Si munaona kina Weta wamekuja? Si munaona Wakenya wengine wameungana na sisi? Hii serikali si tutaunda asubuhi na mapema? Ama mna watu wa Uthiru? Asubuhi na mapema. Nyinyi mko tayari tutengeneze hii Kenya mpya? Hebu nione wala anasema tuko tayari, tuko tayari. Kwa hivyo nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee! Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Nikisema kazi ni kazi, mnasema pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Naona haya, tumekubaliana, tutatembea pamoja, tutatembea pamoja. Unasikia ati kuna wajamaa wengine ati wanatuangalia, ati wanataka kutuambia. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Uthiru, mimi nauliza nyinyi, si 2013 tulikataa ukabila, si ndio? Tukaunda serikali watu zaidi ya milioni 8 Kenya. Si 2017 tuliunda serikali kwa kukataa ukabila? Ni kweli ama si kweli? Watu milioni 8. Sasa Uthiru, mimi nataka niwaulize, yaani kuna watu wanataka kutuambia ati kati yetu sisi watu wote Tuliunda serikali 2013, tukaunda serikali 2017, ati imekosekana mtu ya kutuongoza sisi watu milioni 8, ati mpaka wanataka kwenda kutukodeshea mtu ya kitendawili ati akuja aongoze sisi. Ah, my friend. Ah, bana. Ah, bana, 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 bana. Sio ni madharau makubwa sana? Hiyo ni matusi makubwa sana. Ya. Tuongozi 8 million. Tumetengeneza serikali 2013, tumetengeneza serikali 2017, tumejenga mabarabara. Ati tumekosa mtu ya kutuongoza, ati mpaka wanaenda kutuletea mtu ya kung'oa reli, ati akuja aongoze sisi, yule wa kutupa mawe. Ah, bana, no, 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 no. Yani hata kama ime hapa Uthiru watuongoze jameni. Ah, no, no, no. Hapana, hiyo hapana. Hiyo ni madharau makubwa sana. Tumekubaliana. Tuko na mpango, hatuna mpango? Tuko na mpango, hatuna mpango? Tutatengeneza serikali ama mko na mpango ingine? Si serikali ni hii ya mahasla? Si hii ya UDA? Tukiungana na kina Musalia, tukiungana na kina Wetangula, ndio tutengeneze serikali ya Wakenya wote. Hebu nione wale wanasema tutaunda hiyo serikali. Asanteni sana. Wacha nimuite wa Wamacukuru, mbunge wa hapa kwetu.
Oye! Hustler oye! Hustler oye! Harambee! Harambee! UDA! Kazi ni kazi. Nikisema pesa mfukoni mseme hustler. Nikisema hustler mseme State House. Kazi ni kazi. Hustler! Hustler! State House! Hustler! Hustler! Mliniambia nilipokuwa mahali hapa niwaletee hustler. Leo amefika. Hebu nione kura za hustler. President wetu mwezi wa 8 mwaka huu atakuwa ni nani? Atakuwa ni nani? Mnataka kitendawili ama Ruto? Mnataka kitendawili ama Ruto? Azimio ama UDA? Azimio ama UDA? Wamacukuru kura zake nizione. Mimi nimetembea na nyinyi tangu mliponichagua, na najua mwezi wa 8 mbunge wenyu atakuwa nani? Atakuwa nani? Mungu awabariki.
Haya, ya. Nikisema UDA, unasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Kama jirani mwema, nimefika hapa Odero kuna kura ya Ruto. Pia ninamwombea kijana jirani yangu ambaye amefanya kazi nzuri hapa. Kuna kura ya Wamacukuru hapa. Ya mwisho, na nasema ili wasikie mahali wako. Jana kule Senate wamepitisha sheria kwa sababu hao hawaaminiani katika mipango yao. Wakipanga mipango yao kule kwa kupitisha masheria kwa nguvu, Hustler amesema ataunda serikali na hii raia hii. Kwa hivyo watengeneze sheria ya coalition yao. Hustler ashatengeneza coalition, mama mboga, mkokoteni, mtu wa chini up.
Asanteni. Kule Dagoretti, pale kwetu Dagoretti hatupangwingwi. Hapa Kabete munapangwangwa, munapangwangwa Kabete. Haya, hapa niko na jirani wetu kutoka Westlands. Tafadhali nisikie kelele ya Havi.
Watu wa Uthiru, Gishagi, hamjambo? Hamjambo tena. Naitwa Nelson Havi, mimi ni jirani wenu kutoka hapa Westlands. Wangapi wanapiga kura Westlands? Basi ikiwa unapiga kura Westlands, na kuomba tafadhali unipigie kura. Na watu wa hapa mnaopiga kura, mtampigia kura nani? Mtampigia kura nani? Maombi yangu ni mawili, tafadhali mjisajili kupiga kura na mjisajili kuwa wanachama wa chama cha UDA. Asante sana, barikiwe.
Watu wa Uthiru hamjambo? Mwega no mũrakeire itũra, mumeilinda hii Uthiru Gĩcagi ni ya hasla ama ni ya mtu ya mawe? Ati ni ya nani? Mnapangwa ama mnajipanga? Ate atia? Ate mutiekaga atia? Hampangwi. Haki ya Mungu, hata mimi siwezi pangwa. Mumekubali tujipange sisi watu wa Kiambu na huyu hasla namba 1, mutalinda kura yake, mutampigia zote. Wale wanaota ndoto watatupanga wajue hatupangwingwi. Si hiyo? Si muliona Madivi amekuja na Eta, na tuko na hasla hapo, na Wamashukuru wako hapo, na baba yao wako hapa, Wamuchomba wako hapa, Ndindi Nyoro wako hapo, Alice Wahome wako hapo, Kimani wa Ichung'wa guo ako hapo. Sasa huyo mtu wa kurusha mawe hata anaweza kuturushia mawe, wacha kuturushia kura. Hebu nione wangapi wamekubali Kiambu ni ya hasla. Asanteni, Mwathani amũrathime. Tarehe 9 mtatokea kwa wingi, kura zote tutamimina hapa. Asante, Mungu awabariki.
UDA Kabete, Kabete, sisi wote tuko UDA, tuko nyuma ya huyu mzee. Mumekubali pia mimi niingie hapo. Wacha niwaambie kitu moja watu wangu. Huyu mzee alikaa na mtu wetu miaka 10, si ndio? Akasema 10 yake, 10 ya huyu mzee. 10 inakuja kuisha, sasa ni wakati wa mzee. Wacha niwaambie kitu moja wana wenzangu. Gĩkoreka ite mwere ũndũ ũmwe. Mũtegetwo mũno, mũtegetwo mũno, mwaume mũndũ ũyũ, mwamuma mũgũtũra mwĩrĩtwo mũtigaga karĩko. Na githĩ tiguo? Twĩ hamwe. Rĩu koguo rĩ, nĩ mũthuri ũyũ na mũndũ wĩtagwo Chege fresh. Twĩ hamwe, mambo ni fresh na Ruto.
Uthiru, Uthiru, vijana, vijana, UDA. Ah, kazi ni kazi. UDA, UDA. Reke tuge hau hawera nĩ wĩra. UDA, UDA. Andũ othe mũrĩega, mũrĩega. Nĩ mũmenyete andũ arĩa manyitĩrĩire bũrũri ũyũ ihinda-inĩ rĩrĩ? Nĩ mũtuonete? Nĩ mwĩtĩkĩrĩte kazi ni kazi, na mũbango nĩ bottom up, mũbango nĩ bottom up. Na rĩu.
Twina pesa mfukoni. Kwa ndo tumite jahoro. Na sasa nataka nimuelezee kwa haraka na Kiswahili. Nataka mjue na wale tuwaambie wasikie, wapate ripoti kamili kutoka Uthiru na mseme nitomboe, si ndio? Kuna mkutano huko Sagana on Saturday. Hiyo mkutano ni ya kwenda kujaribu kupanga wananchi wa Kenya. Mnakubali kupangwa? Mnakubali kupangwa? Wataenda huko Sagana, warudi hapa, wakuje kujua mpango ni bottom up, ni bottom, pesa mfuko. Asanteni sana. Thank you very much.
Ruto, asanteni sana. Thank you muno. Mũrĩ nĩ mwega na hĩndĩ ciothe ndauga UDA ndamuoya tukauga kazi ni kazi. UDA, UDA. Niĩ ndĩona riboti o ĩmwe o ũguo mũrauga gũkũ Kabete ona kũrĩa Mũrang'a nĩ tũtie njamba ĩno. O ũguo mũrauga gũkũ Kabete ona kũrĩa Nyĩrĩ ona kũrĩa Embu ona kũrĩa Meru tũrĩ othe tũrĩ andũ a Mount Kenya tuge twĩna witũ na etagwo William Samoei. Rekei ndĩmũthomithie, nĩacenjirie rĩtwa etagwo William Samoei Kamau Ruto. Na wa mũico rĩ, githĩ mũtironire twĩna arata aingĩ maroka? Ngwenda kũmwarĩria kaũndũ kamwe. Arata githĩ ti ega? Arata githĩ ti ega? No mũmenyage maũndũ maitũ. Ũguo mũraigua ngĩaria language ĩno, maũndũ maitũ nĩ tũrorete. Arata nĩ ega moke tondũ tũrĩ aingĩ kamũingĩ koyaga ndĩrĩ, no maũndũ maitũ mothe tũrĩ andũ a Mount Kenya nĩ tũrorete tũkĩnyita njamba ĩno, na nĩ mũgũkorwo mũkĩona ona hau tagũtinda ngĩtengũra no gũkũ gwitũ. Nĩ mwanyita? Thengio mũno na Ngai amũrathime.
UDA! Sawa, UDA! Nawauliza, Uthiru tunapangwa? Uthiru tunapangwa? Hatupangwingwi, si ndio? Sisi tuko wa Ruto, Warembo na Ruto. Mimi naitwa Grace Wanjiku Kawangoi, na waomba kazi ya Women Rep Kiambu County. Mtanipungia? Eh?
Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ ndĩrauga mama ako chonjo, na mami arauga nĩwe wĩ ruo wa ciana, mami nĩwe ũraturwo nĩ tũhĩĩ kwaga wĩra, mami nĩwe ũraturwo nĩ airĩtu kwaga athuri, mami nĩwe ũraigua ruo rwa ciana, mami nĩwe ũĩ harĩa arutire kana, mami nĩwe ũrauga ndaimagine ũndũ ũcio akaũka mũno ririkana handũ ha mami nĩwe ũraigua ruo. Njĩtagwo Ann wa Mũratha, 2022 Kiambu County Woman Rep. Ngai amũrathime. Asifiwe. Ũhotani ũyũ nĩ witũ, ũhotani ũyũ nĩ witũ, ũhotani ũyũ nĩ witũ.
Mũno ngĩmũhoya kura cianyu na nĩgetha mũndue women rep wa Kiambu County, muhe wĩra ngatha yanyu. Thengio, Ngai aromũrathima.
Uthiru ĩ nĩ inyuĩ mokire ũguo geithia ũcio mũriganĩtie ũmwĩre kau karũngo wa Thang'wa, seneta ũrĩa tũrathura Kiambu County. Mavijana si tuko? Mimi nataka kusema tu jambo moja. Githĩ gũtiratwĩkire andũ a Azimio atĩ nĩmekwambĩrĩria gũthiũrũrũka makĩrutaga thiri cia Ruto, atĩ wata spill the beans, ati watamwaga mtama. Sisi kama vijana tunawaambia mtamwaga mtama, sisi tunamwaga kura. We spill the beans, we will spill our votes to Ruto. You will let the cat out of the bag. Sisi tunatumia your bag kuweka kura zetu kwake Ruto. Si mambo ndio hayo? Mani mere seneta nĩ muoneku na nĩ tũrĩkĩtie maũndũ ndamoya kura. Ngai wa mũrathime.
Asanti. Andũ othe mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ, watu wa Uthiru mko sawa? Sasa leo tumekuja na hasla mwenyewe, na mimi nilikuwa nataka aonane na mahasla wa hapa Uthiru. Mheshimiwa Deputy President, hii watu yote hakuna mtu iko kazi, hii yote ni mahasla. Na mimi nataka nikuambie hawa ndio watalinda kura zako huko KICC. Nĩguo ndathire kũwe ndagũthũikia thire kũwekũ. Sasa tuko pamoja na mimi narudi niwaitishe ile kiti ya gavana, tuendelee kufanya kazi ile tulianzisha. Mungu abariki.
Haya, tuko na wangwana ambao wanatafuta kiti ya MCA. Karibu hapo mheshimiwa.
Amjambo, amjambo tena. Chama cha Kazi tumekuja leo hapa tukileta Mheshimiwa Deputy President, mnamuona hapa, na tunawaambia ikifika siku hiyo tukuje tumchague. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Ndivawathande, nyumĩte itũra rĩrĩ na mũgoka na mwĩyumĩrie tũthure Hustler Nation. Asanteni sana. Harambee! Harambee! UDA! Asanteni sana.
Harambee watu wa Uthiru. Kwa majina naitwa Kenneth Kaburu wa Kimani na mimi nasimama kiti ya MCA hapa kwetu.